Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadil Mukhtar wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Utulivu, utulivu.
Ikiwa tuko katika hadhara ya mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakuna kitu bora na kitu adhimu ambacho mzazi atampa mtoto wake atamfaa katika dunia mpaka akhira kama kumfundisha tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo sitaki kuingia huko kwa watoto. Leo nataka niongee na sisi kina mama tunolea watoto. Tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amegusa kila eneo na ametangazika yeye kwa tabia zake. Tumeambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye yuko juu ya tabia. Yani bimaana hakuna mtu yoyote anemfika tabia yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana akaambiwa innaka la'ala, kwa juu ya tabia Mtume Muhammad sallam. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa watu sisi tu, hata kwa mitume wenziwe amewazidi kwa tabia iliyokuwa njema. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Amekamilika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umbo na kwa tabia. Sasa jamani, tuziangalie tabia za Mtume chache tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwaminifu. Ana nyingi, mimi nimeziteua hizi mbili au tatu tu. Lakini Mtume Muhammad sallam alikuwa ana haya. Tuanze kwenye ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mkweli na mwaminifu mpaka akaitwa Sadiqul Amin. Jina hilo kabandikwa Sadiqul, As-Sadiq tena Al-Amin, mkweli na mwaminifu. Sasa kinyume cha ukweli ni nini? Uongo, au sivyo? Jamani, tunategezana nafsi, tuko kwenye maulidi. Haya maneno ni maneno ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad, si maneno ya Ukhti Salama haya. Mtume Muhammad alikuwa ni mkweli, na kama mtume alikuwa ni sadiq, as-sadiq ni mtu mkweli, kinyume cha ukweli ni nini? Ni uongo. Haya tujigeukie sasa, mimi na wewe, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad, sisi wa kweli, sisi tunajoita wapenzi wa Mtume, sisi wa kweli au sisi ni waongo baadhi? Tukubali, Mungu anatushuhudia katika hilo. Tuko katika kuzitengeneza nafsi. Tukubali, tusidanganyane hapa, Mungu anatuona. Tuko kwenye kikazi kikubwa hichi. Sisi ni wa kweli. Kila mtu anajijua nafsi yake. Wa kwanza kabisa tunasema uongo kwenye simu, kweli si kweli? Nani mkweli hapa? Hata mimi si mkweli katika hilo. Umechukua wewe mkopo kwa watu, pesa ya kurudisha kwa mwenyekiti huna, wewe unasema uongo. Mfuasi wa Mtume Muhammad huyu. Sitaki kuchambua, muda huruhusu. Kwanza hatuna ukweli. Lakini jambo la pili, Mtume aliambiwa Sadiqul Amin, muaminifu. Jamani, uaminifu upo? Uaminifu upo? Muogope Mungu, usiogope hapa. Kama nafsi yako inajua si mwaminifu, sema nafsi, wewe sio mwaminifu na unatakiwa ubadilike nafsi yako. Mtume sallam alikuwa ni mwaminifu. Uaminifu ukienda ukiuangalia huko katika sehemu nyingi sana. Je, muaminifu we katika haki za watu?
Umepewa amana za watu ushike wewe, unaziweka ukazitunza, kama zimewekwa kwenye bahasha hajazikute vile vile. Uaminifu upo? Wewe unapewa dhamana ya siri ya mtu, shika hii siri usiseme. Je, wewe ile siri ya watu unakaa nayo, uaminifu unao? Sitaki kuendelea huko. Tunajiuliza wenyewe, jamani, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad na tumeamua kusoma maulidi, na maulidi kazi ni hii, kuelekezana, kufundishana, tukae katika haki. Hapo tutapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini ikiwa tukinakuja kwenye maulidi tunadanganyana danganyana, tutaondoka habaa manthura, hatuna kitu. Lakini jengine la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya. Mtume sallam alikuwa na haya, na tukaambiwa wanawachuoni wanasema haya aliyokuwa nayo Mtume sallam ni kama yule mtoto mwanamwali. Nikisema mtoto mwanamwali tunaelewa mtoto ambaye katulia, hana majambo yoyote. Akitokea mume kuposwa kwao, akiulizwa atalia au atanyamaza. Mtume sallam haya ile basi ilipita ya Mtume Muhammad. Leo sisi tunayo haya, tunakata mbele za wanaume tena ajnabi, na tunaona tuko sahihi. Ni makosa ndugu zanguni. Tunajipamba mbele za wanaume ajnabi, tunaonekana ni makosa ndugu zanguni. Lazima tuambiane haki. Mwenyezi Mungu ananishuhudia katika hili. Hatukatazwi kujipamba, lakini kwenye hafla zetu na shughuli zetu na mambo yetu hatukatazwi kuchanganyika, lakini kuna mipaka kwa wanawake wa Kiislamu. Lakini sisi tunajiita wapenzi wa Mtume Muhammad, alafu hatuna mipaka ya Mtume Muhammad aliyotufundisha sallam. Sasa sikilizeni majibu, nikae kitako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema waman yushaqiqillah waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana alhuda wa yattabi ghayra sabili tawalla wa yuslihi jahannama wa sa'at masira. Yule ambaye atampinga Mtume Muhammad baada ya Mtume salam kuleta uongofu, kueleza haki na batili, kisha akaacha kufata njia ya waumini, tutamuelekeza kule alikotaka kuelekea. Wewe ukikataa kufata mafundisho ya Mtume Muhammad, ukafanya yako kwenye akili yako kuifata nafsi, basi cha kwanza Mwenyezi Mungu atakuelekeza kule ulikokutaka. Kisha jibu lake nini? Wayuslihi jahannama wasaati masira, tutamtia tu motoni, na huko ndio atakuwa makazi yake motoni. Ndugu zangu, hii dunia tunapita tu, tufike mahala tuiangalie na akhira zaidi. Tunachokifanya tukifanye kwa ajili ya Allah na tupeleke kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jinusuru nafsi yako na madhambi madogo madogo. Ukiyaweka leo dogo leo dogo, kesho litakuwa kubwa kama mlima, litakwenda kukukwamisha kwa Allah. Lazima tufike mahala tubadilike, tusisifate nafsi zetu. Ukifata nafsi yako, ukataka wewe kuitii nafsi yako, basi mawili, Mwenyezi Mungu atakuongoza huko nikokutaka, na wewe utakwenda motoni, na ndiyo itakuwa makazi yako. Nani anataka moto wa Mwenyezi Mungu? Hutaki moto wa Mwenyezi Mungu, badilika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tumeambiwa tubadilike na ukhti, maneno mazima yamekamilika, sina haja ya kuongeza wala kupunguza chochote, tuyafanyie kazi. Tumswalieni Mtume. Shughuli yetu mwisho saa 9. Kuna madrasa nimeletewa hapa zinafika 5. Mwaka huu nadhani mtatusamehe kwa sababu saa 9 tunamaliza shughuli. Ndugu zangu, napenda mliohudhuria hapa mjue uwepo wa meza kuu ambayo iko mbele yetu. Meza kuu yetu ambayo imepambwa na viongozi wetu mbalimbali kutoka kwenye taasisi yetu kubwa maarufu ambayo ni BAKWATA.
Ambayo tunaijua, na hiyo ndiyo taasisi yetu kubwa. Lakini kama haitoshi, kuna viongozi wa kimoyo, kuna maukhti, kuna walimu, kuna kina mama wa madrasa mbalimbali huku nyuma yetu, lakini muda hautoshi, nitataja kwa uchache. Kuna mwenyekiti wa JUAKITA mkoa Bi Mariam Mtambo akiwa amefatana na jopo lake la wenye viti na makatibu na viongozi. Kuna mdogo wangu Hawa Shafi kutoka BAKWATA Taifa akiwa naye amefatana na viongozi. Kwa hiyo hapa matakiwa mjue wapo viongozi wa JUAKITA wa kitaifa, wa mkoa, wa wilaya, wa kata, bila kumtaja mtu kwa jina lake na bila kurefusha muda, lakini tujue kwamba viongozi hao wapo.